Ashukuriwe Mungu wa milele, yeye asiyeshindwa, mwenye uwezo, nguvu na mamlaka. Tunamtukuza kwa kuwa yeye anatosha na anastahili. Hakuna aliye kama yeye. Ni kipindi chetu cha Amka na Bwana, tukiwa siku ya Ijumaa ya baraka, Mungu ametukirimia. Ubarikiwe mpendwa unayenisikiliza. Neema ya Mungu iendelee kukuinua. Mungu alete jambo jipya na aliunde jambo jipya. Ajitukuze na aonekane kwako katika jina la Yesu. Leo sintakawia, bali nakuandaa leo uombe na ukiri kwa imani kwamba Mungu atatenda jambo jipya, na Mungu anaenda kutenda jambo jipya katika jina la Yesu. Bila kukawia, tusome kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya pili mstari wa kwanza hadi ule wa 11. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halijaona wala sikio halikuyasikia, mambo ambayo Mungu aliandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Hivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamue ila Roho wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, nikuje tu nikuambie, kwa wewe unayemtegemea Mungu na kumwamini Mungu, kwamba kuna mambo ambayo macho yako hayajaona, sikio lako halijasikia, na yale ambayo hayajawahi kuingia kwenye moyo wa binadamu, hayo yote Mungu aliyaandalia. My God. Aha. Hayo yote Mungu aliandalia wampendayo, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote. Sikia mpendwa, yako mambo haujayaona, yako mambo hujayasikia na hajaingia moyoni mwako, lakini kwa wale wamwaminiaye Mungu huwafunulia mambo hayo, huwafunulia mambo hayo kupitia Roho. Ina maana unahitaji kuyaona mambo makubwa, unahitaji kuyasikia mambo makubwa, unahitaji kupokea mambo makubwa rohoni mwako. Unahitaji ufunuo wa Roho, kwa kuwa hayo mambo Bwana ameyatufunulia kupitia Roho wake. Ni aje ninaweza kufunuliwa na Roho? Ni moja, inatakiwa niwe na ushirika na Mungu. Ushirika wangu ukidumu na Mungu, basi Mungu anasema hakuna chochote nitakachofanya bila kufunulia siri watu wangu. Ina maana unavyoendelea ushirika na Mungu, unavyoomba, unavyosoma Biblia, unashiriki pamoja na wengine, kila kusanyiko unakusanyika pamoja na wengine kama ipaswavyo. Hivyo vinatengeneza ushirika kati yako na Mungu. Basi hapo Roho ataanza kushika usukani. Kwa nini mtu hawezi akamsikia Roho fluently au kumsikia Roho kama ipasavyo? Ni kwa kuwa mara nyingi sisi watu unajikuta mara nyingi mambo ya mwili ndo tunafuatilia zaidi. Kwa unakuta mtu amekuwa busy na kazi, busy na biashara, lakini hana muda na Mungu. Unavyopatia muda kazi zako, unavyotafuta muda katika maisha ya mwili, basi hivyo hivyo tafuta nafasi tena katika maisha ya roho. Kwa kuwa sikia, mwili unaweza ukafa, mwili unaweza ukapungukiwa, mwili unaweza ukarudi nyuma, bali Roho huuisha. Roho anahuisha ule mwili uliorudi nyuma. Roho anauisha yule mwili mdhaifu. Roho huisha ule mwili unaogonjwa. Kwa hiyo kuna umuhimu sana kwa ushirika na Roho.
Kuwa na ushirika na mambo ya roho. Biblia inasema kufuatilia mambo ya mwili vyaleta mauti, bali kufuatilia mambo ya mwili vyaleta mauti, bali kufuatilia mambo ya roho vyaleta uzima na furaha. Kwa kama vinaleta uzima, inatakiwa nifuatilie mambo ya roho. Nitafuatiliaje? Nikubali kupokea, kuchukua na kuwa na muda wangu wa maombi, kupokea lile neno ninalotangaziwa, kusoma Biblia. Kwa hiyo najenga ushirika wa kiroho. Ninapojenga ushirika wa kiroho, ndivyo roho yangu inakuwa strong na ndivyo ninaweza kumsikia roho. Ninapomsikia roho, hapo ninaanza kufunuliwa mambo makubwa, hapo ninaanza kuyasikia mambo makubwa, hapo ninaanza kuyaona mambo makubwa na kupokea mambo makubwa. Katika jina la Yesu aliyekufa na akafufuka, wewe unayenisikia, acha Roho Mtakatifu akufunulie mambo makubwa ambayo macho yako hayajaona. Kama ni business, experience business kubwa ambayo ulikuwa hauexpect. Kama ni mafanikio, ukapokee mafanikio makubwa ambayo ulikuwa hauexpect. In the mighty name of Jesus. Natangaza neema ya Mungu, natangaza mamlaka ya kimungu ya kufunulie, ya kufungue katika jina la Yesu. Macho yako ya kiroho yaone, sensa zako za kiroho zifanye kazi, uanze kupokea mambo makubwa kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rakabasa, ripapapa, rokapapa, ripapapapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Begin to pray right now. Bwana akufunulie mambo makubwa, ukayaona yale macho yako hayajawahi kuona, ukayasikia yale macho yako hayajawahi kusikia. In the mighty name of Jesus. Pray, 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 pray. Ni Amka na Bwana. Omba kwa nguvu, omba, omba, omba. Kuna mambo makubwa yanayoandaliwa kwa ajili yako, lakini yanahitaji ushirika wako na Roho. That is why today you have to pray. Stand up on your feet, begin to pray. Amka na ukae, omba, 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 omba kwa jina la Yesu. Kwa jina, acha muujiza ukatendeke kwa wewe unayeandaa safari, acha milango ikafunguke kwa wewe unayeanza biashara, acha mafanikio yaje kwa wewe unayefanya business, popote uliwepo, neema ya Bwana ionekane kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Begin to pray. Kwa wewe unayeumwa, mkono wa Bwana si mfupi, ukuguse na kukuponya, upokee uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ambaye mtoto wako ni mgonjwa, akapokee uzima katika jina la Yesu. Mtoto wako ana shida, mtoto wako haeleweki siku hizi, akapokee ufungulivu kwa jina la Yesu. Bwana itembelee nyumba yenu, Bwana itembelee nyumba yako, muujiza utendeke in Jesus mighty name. Begin to pray.